E bwana, kila siku ya Februari 14 ya kila mwaka dunia nzima huwa inaadhimisha siku ya wapendanao maarufu kama Valentine Day, si ndio? Na hapa kutokea East Africa TV pamoja na East Africa Radio tumeipa hashtag ya nogesha mahaba. Yaani unanogesha mahaba kwa mtu ambaye ulikuwa naye au uliyempoteza, au kama mahusiano yenu yalikuwa na changamoto, kwa kipindi hichi cha mwezi wa wapendanao unatakiwa sasa unogeshe mahaba. Kama penzi lilikuwa limenyong'onyea, wewe kazi yako unalirudisha. Na katika siku hiyo ya Valentine Day yenyewe, yani siku ya jana Februari 14, yapo mapenzi mapya ambayo yalitokea. Kuna wengine waliachwa, kuna wengine waliacha, kuna wengine walipostiwa, kuna wengine hawakupostiwa, kuna wengine walipelekewa zawadi, wengine wakachuniwa tu mpaka sasa hivi hawaelewi chochote kinachoendelea. Kuna wengine pia wapo kwenye mahusiano ila hawajui wanahusiana na nini. Ila mimi nataka nikujuze jambo moja tu, kati ya watu ambao wameonekana kunufaika na siku hii ya Valentine Day ni basi ilikuwa kati ya Snura na mpenzi wake Minu Kalipto. Wote tunajua kwamba hawa watu wawili hawakuwa na mahusiano kipindi cha nyuma. Baada ya kuachana mwishoni mwa mwaka jana, hakukuwa na maelewano mazuri, wanatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kwenye baadhi ya interview. Ila siku ya jana Februari 14 imeonekana kuwa siku njema sana kwao, kwa sababu msanii huyo wa filamu na muziki, yani Snura Mushi, alifanikiwa kurudisha penzi lake na Minu Kalipto. Hilo limethibitishwa kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, hasa wa Instagram, baada ya wawili hao kuonyesha hisia zao na kila mtu kumposti mwenzake na kuandika caption zile za kunogesha mahaba zenyewe kabisa kupitia kurasa hizo za mtandao wa Instagram. Mtu ambaye alianza kufanya hiyo issue ni alikuwa Snura Mushi. Snura Mushi bwana, yeye alimposti Minu Kalipto pale, alafu caption moja kinyamwezi sana kunogesha mahaba ikiwa inasema my Valentine, nakupenda sana Minhal, ndiyo kwanza nimeanza sasa, sijui ninao wakera itakuwaje, asante sana mpenzi wangu. Hiyo ni caption ya kunogesha mahaba ambayo aliandika Snura Mushi. Muda mfupi baadaye Minu Kalipto naye akareply katika kurasa wake, na yeye alimposti Snura Mushi kwa mapicha kama yote hivi, alafu caption zinasoma kama nakupenda sana mke wangu Snura, kikombe cha plastiki hakivunjiki kwa kudondoka, unajua kiasi gani nilikumisi, hata majembe yalimayo pamoja kuna muda yanagongana, kwako nina mapenzi ya mswaki, sitaki mwingine achangie. Hiyo ndio caption ambayo aliachia mtu mzima Minu Kalipto. Na hali hii inaonyesha wazi kabisa kuwa wawili hao wamenufaika na siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao, na wamenogesha mahaba na wamerudisha penzi lao. Wangapi ambao walikuwa wanalimisi hili penzi kati ya Snura na Minu Kalipto? Achia komenti yako afu sisi tutakuja tutapita nazo, na kama kuna comment yoyote kuhusiana na hii update unaweza kutusanua hapo chini, tutakuja kufanyia kazi. Mimi naitwa Schneider, hii hapa ni YouTube channel ya East Africa TV.